Sasa ukimwangalia huyu kwenye 24 hours ambao tunasema ni day one, utakuja kuangalia kwamba ni namna gani amesell. Ni kitambo tumetoka naye huku juu, alikuwa akisell. Watu humu ndo wanapigika sana humu, yaani humu watu wanapigika sana, wana hold katika haya mazingira kwamba ataenda kule juu, wanakuta bado anafanyaje, anashuka chini. Katika haya mazingira humu wengi sana ndo wanapigikaga humu kwamba hapa sasa tuna buy, wanajikuta kwamba bado anaenda. Ndio maana naishia kuambia tena kwamba kwenye volatility ujaribu kila unavyoweza, jaribu sana kufuata trend, utakuwa profitable. Yani ukijitahidi kadri unavyoweza ukawa unafuata trend, ukawa una observe, una obey kwamba ukienda against na trend unajua kabisa hii ni pullback, kwa nitaligain, nitaresume. Yani ukitrade against trend, manake ukitrade against trend unajua tu kabisa hapa nitatrade kidogo, lakini nitatoka. Kwa mfano kama huyu mtu alikuwa na trade anatoka, ni siku kadhaa tu hizi anatoka humu, anafanyaje? Anatoka, akienda huko anatoka, akienda huko, akifika sehemu fulani anajua hapa nitoke, anatoka. Sasa ukija kuangalia katika haya mazingira unakuja kuangalia kwamba Bora V75 amefika, alikuwa amefika katika haya maeneo hapa ambayo tunasema ni maeneo. Angalia hapa, naomba uangalie hiki kitu nimetoka kukifundisha kwenye hiyo video ambayo imepita hapo, nimetoka kuambia kwamba lazima uangalie kwenye sehemu ambayo kuna multiple zone, alafu ujue kwamba unafanyaje. Ukimwangalia huyu jamaa, tukilaza hii, tukiilaza katika ili eneo hapa, let us say labda tuchukue katika maeneo haya hapa, tumelaza hii market, tumekuja kuangalia kwamba hiyo ni zone ambayo tunayo kwa sasa, sawa sawa eh? Sasa ukiangalia nikiikuza namna hii, unakuja kugundua kwamba aha, kumbe hii market pia hii ni zone ambayo tunayo kwa sasa, ambayo hii inaweza ikavunjwa baadaye, yaani baadaye tunaweza tukavunja hii zone hapa, sawa sawa eh? Tukavunja hii zone, lakini kuna muda pia tulivunja hii kama zone, sawa sawa. Nikiipitiliza huku unakuja kuangalia kwamba hii zone imekuja kutengeneza multiple zone, imekuja kutengeneza zone ambazo tunasema ni multiple, imekuja kutengenezea zone ya namna hii hapa. Market ilikwama hapa, ikakwama hapa, lakini pia market wakati inatoka huku chini ilikuja ikakwama hapa. Kwa hii ni zone, ni zone, ni zone. Market ilikaa sana katika hili eneo, lakini pia huyu kuna mtu ambaye alikuwa anaisubiri kwamba hii market ilipotoka hapa itakuja kureact kwenye hii zone hapa, kwa sababu kuna zone hii, kuna zone hii, kuna zone hii. Kwa hiyo hii market itakuja kureact hapa, then huyu jamaa hapa anakuja kuangalia kwamba aha, tayari mimi imeshamweka sokoni, then market ataenda nayo wapi? Itaenda nayo huku chini. Sawa sawa. Sasa katika mazingira haya nikishajua kwamba kuna multiple zone, zone nyingi katika hilo eneo, kuna touches nyingi katika hilo eneo ambalo limetengeneza zone, whatever ni support au ni resistance. Kama hapa tulitengeneza resistance. Alright? Sasa kama tulitengeneza resistance katika hili eneo na kuja kuangalia kwamba aha, sasa katika hili eneo la resistance ambao kuna multiple resistance, hapa ndipo napokuja kutafuta sasa zile ambazo tunasema ni liquidity inside those what multiple zone, ndio nakuja kuangalia, je, pana nini, pana flip, pana overthrow au pana liquidity engineering whatever, pana FVG au pana kitu gani? Kwa hiyo nakuja kuangalia katika hii. Sasa ukija kuangalia kwenye ili eneo la day one unakuja kuona kwamba huoni chochote, sawa sawa, lakini trend ulionayo ni down trend, kwa sababu hii market bado haijavunja hizi ambazo tunasema ni swing formation high, wakati hii market inashuka wapi? Inashuka chini, na hii inabaki kuwa swing formation low katika hii point, na hii inabaki kuwa swing formation high. Kwa hiyo ikivunja hizi ndo tunaweza tukasema labda hapa tunabadili mtazamo wa kwenda chini, tuna mtazamo wa kwenda wapi? Wa kwenda juu, lakini still kwa sasa bado hii market tunaiangalia hapa. Sasa mahali ambapo tunapo saizi hapa katika hii point, if we will be buying, labda tuwe tuna buy kwa kutumia tu kwamba hiki kigezo kwamba market inaweza ikatupa swing out kidogo, then market ikaendelea kufanyaje kushuka, lakini still we go down, market bado tunaenda nayo wapi? Tunaenda nayo chini, bado tunaenda nayo chini. Kwa hiyo kitu tulichonacho hapa sasa hivi, market tulionayo sasa hivi ni kwenda nayo wapi? Ni kwenda nayo chini kwa hiki ambacho tunakiona Hapa kwenye day one. Kwa market bado ina obey hiki kitu, na sometimes usishangae hii market ikaja ikaobey hiki kitu huku, ikaja ikaobey kitu cha namna hii, kwamba hii market ikatoka hapo ilipo then ikaja ikaobey hiki kitu, kwamba ikatengeneza hii channel ikavunja huku, then ikishavunja huku, na ukiangalia hii market yani ikishuka kama itashuka hivi kama ilivyofanya hivi, usitegemee kwamba hii itakuja kuwithstand hii volume itakayotoka nayo hapa katika hii market hapa. Lazima kutakuwa na fake out kubwa hapa. Kwa nini? Kwa sababu market ili ije iobey hii ya chini, naomba unisikilize vizuri sana, kwa sababu nafanya kufanya analysis, lakini pia nafundisha sawa sawa, eh? Ukiiona hii market, yani market imetoka imetengeneza hiki kitu, imekuja huku, imeenda kwenye zone tu hii hapa, imeshuka imekuja kwenye zone hii, then imekuja kwenye zone ya chini. Hii zone itakuwa very weak kwa sababu ya hii volume ya market itakapofika hapa, endapo tu hii market imeshuka huku chini kabla haijavunja hii zone ya huku juu. Manake hii ili tuobey hii zone ya hapa chini hapa, ilitakiwa hii market iwe na fake out hapa, ivunje kwanza huku juu, then ndo tuje tuobey hii zone, kwa sababu itakuwa ni multiple zone breakout, kitu ambacho inakuwaga ni very impossible. Yani huwa haiwezekanagi kwamba market ivunje zone mbili kwa wakati mmoja kabla haijafanya swing kubwa nyingine. Yani kwamba market itoke huku ije ivunje hii zone ambayo ilishakuwa ni support, kwa sababu ilikuwa ni resistance wakati iko huku chini ikavunja, then tena itoke huku tena ije ivunje tena hii nyingine. Hapana. Kwa market kama imetoka hapa haijavunja hii zone hapa ikaja huku chini, tegemea kuvunja hii market hapa, itakutengenezea fake out kubwa hapo, then market ndio tuende nayo wapi? Tuende nayo huku juu. Kwa sasa hivi still bado tunaangalia zaidi katika kumleta huku chini. Hapa tutaitumia tu kama zone labda ya kufanya market ipumue katika hii point, lakini wakati inapumua wewe unatoka ili kuja kupata structure nyingine ya kuja kwenda naye huku juu, kwamba market inaweza ikafanya hiki kitu then ikafanya kuja huku juu. Huo ndio kitu ambacho tunakuja kufanya, lakini still we go with it down, tunakuja naye kwenye hii complement zone ya huku chini. Hivi mnanielewa? Lakini nyie wa jamaa,
Eleweka mkuu.
Kaka, tunakuelewa.
Umeelewa? Msije mkawa mnanizingua tu hapa, napoteza muda. Haya, sasa katika mazingira hayo sasa unakuja kuangalia kwamba katika hili eneo tufuate tu muhimili wa time frame coordination. Njoo hapo kwenye time frame ya 1 hour. Zingatia sana yale niliyokuambia kama ulikuwepo kwenye nani kwenye ile meeting ya kwanza ambayo tumeisha imeisha sio muda mrefu. Zingatia sana kitu ambacho nimekuelekeza, process ambazo unatakiwa kuzifuata unapokuwa unafanya analysis. Sasa angalia hiki kitu hapa. Unakuja kuangalia kwamba hii ni time frame ya 1 hour. Time frame ya 1 hour. Market imekuja kufanya pivot. Let us say tutumie hiki kitu ili tuone. Imekuja kufanya pivot katika hii point. Imekuja kurudia katika point hii. Sasa ukija kuangalia kuna mtu ambaye anaiona hii kama double bottom hapa. Yaani huku ni kukosa maarifa. Yaani mtu anaiona hii ni double bottom, basi hii market itaenda wapi? Itaenda huku juu. Ni impossible. Yaani hakuna zone ambayo itakuwa obeyed katika hii point. Alafu ukiangalia kwamba hiki ulichonacho hiki, yani hiki ulichonacho hiki ni kama running fulani, ni kama running flat hiki. Kwa hiyo ni anguko linalofuata hapo, ni anguko la kuja wapi? Kuja huku chini. Yaani ni anguko la kuja huku. Kwa hiyo ni kuangalia tu wewe kusell na kuendelea kusell na kusell. Sawa sawa. Sasa ukija kuangalia huku ndo zile ambazo tulikuwa tunakwambia kwamba market inakuwa imefika kwenye complement zone mbili. Yaani market imekuja kuhit kwenye hii zone ambayo ndo tulikuwa tunaiona day one hizi. Imekuja kufika hapa, imefika hapa. Unakuja kuangalia kwamba kuna liquidity ambazo ilitakiwa uzichukue katika hii point. Kwa kuna mtu aliyeangalia hizi liquidity hapa kwamba mimi naingia hapa kwa sababu ya hizi liquidity zilizopo hapa, then market imempeleka ndani, hii market inashuka huku chini. Kwa still sasa hivi usihangaike kubuy, na kuna watu watakuja kuanza kuhangaika kubuy katika haya maeneo hapa, watakuja kuanza kuhangaika kubuy katika maeneo haya hapa, itawatandika mno, yaani hii market itawasumbua mno, itakupiga mno. Kwa hiyo kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia sasa hivi bado tuna still tuna, we have a selling pressure katika hii market, bado tuna pressure kubwa ya kuisell hii market kwenda huko juu. Kitu ambacho natakiwa ukiangalia hapa ni kupata tu swing ya kuingia kwamba mimi niingilie sehemu gani.
Kama mtaji wako kinaingia, unarushia nani hapo, unarushia lot size ndogo ndogo hapo, inaenda market inakuwa inaenda. Kisha kuacha tu huku kwamba market inaweza ikafanya huku ikakuacha, then ikafanya hivi, then inaenda inakuachia, ina lock ile nani yako inakuwa juu, unakuwa very comfortable na hii market wakati inaenda huku chini. Kwa try to follow your trend, uangalie trend yako, lakini uwe na maarifa ya kudigest vitu kila unachokiona, uwe na upeo wa kufanyaje, wa kukidigest na kuona kwamba hiki ni kitu gani ambacho na nakifanya. Kwa hiyo still we have a down move kwa V70 75. Kwa katika mazingira hayo kitu ambacho nakuja kukiangalia katika hili eneo hapa kwenye time frame ya chini, utaona kuna ka continuation hapa, na kuna watu watakuwa wanaona kwamba kuna ka double bottom hapa, basi tubuy hapa. Utapigwa mpaka uchanganikiwe kwenye volatility ukiwa unafuata structure za ajabu ajabu pasipo kufuata trend za time frame kubwa zinakwambia nini, utakuwa unapigwa sana. Kwa hiyo lazima uwe makini, uwe makini sana unapokuwa unafanya analysis. Kwa ukija kwenye time frame ya chini ambayo ni time frame ya nini ya dakika 15, utakuwa unaona kuna continuation nzuri tu hapa. Alafu hizi structure anazitumia sana deriv, anazitumia sana deriv, ingawa katika mazingira fulani unatakiwa uwe makini, uwe makini sana. Hajafika kidogo katika hili eneo ambalo pending, watu wengi sana pending walikuwa wameiweka hapa katika hii point. Kuna pending nyingi sana katika hii point, hajaifikisha hii market. Kwa nini? Kwa sababu katika hili eneo kulikuwa na hiki kitu hapa, kulikuwa na hiki kitu ambacho watu wamekiweka hapa. Unaona hiki kitu hapa zinafikiwa sana, yani hiki kitu kinatumika sana hapa. Kwa anaweza akafika hapa akarudi once again katika hii point, kwa sababu pana hii liquidity ambayo iko hapa ndani hii ambayo ilikuwa kama bullish candle wakati market inatakiwa kupanda, lakini ikaja ikavunjwa chini, alafu wakati huo huo pana multiple zone. Kwa hii market inaweza ikaja ikafanya hiki kitu hapa, then ikafanya hiki kitu, then market ikafanya kaenda hapa. Ikikuacha hapo usihangaike nayo, itakurudia tu. Tunasemaga let the market comes to you, yaani usihangaike wewe kuifuata market, market ndio ikufuate. Yaani ikikufuata inakuwa ni jambo zuri zaidi kuliko wewe ukiifuata market. Let the market comes to you, ije kwako kwanza kuliko wewe kuiparamia. Kwa still jamaa wangu, kama unatafuta kusell, hii nani ni opportunity nzuri, lakini ukitafuta kubuy unatafuta matatizo, yaani unakuwa unayafuata matatizo. Bado tuna probability kubwa sana ya kuendelea kumsell V75. Nadhani nimemaliza kwa huyo jamaa aliyesema. Mwingine atuambie pair nyingine, volatility nyingine. Huyo alikuwa ni nani? Alikuwa ni Ochuka.
Ocho.
Yes, nadhani nimemaliza. Mwingine naanza na wageni ambao hawajawahi kuhudhuria kwenye hii meeting, ambao hawapo kwenye masterclass kule. Kuna huyu Gaston Kikov, atuambie pair gani tuifanyie analysis. Naona kuna
Namba tuende kwenye Euro USD hapa.
yes,
Namba pa
naam.
Euro USD.
Ah, tupo kwenye volatility. Leo ni siku ya volatility, ingawa leo ilikuwa ni meeting ya masterclass kule.
Euro USD.
Nimeamua tu kwamba niwashirikishe na huko kwenye magrupu mengine. Kwa hiyo leo ni volatility tu, hatuna Euro USD leo wala hatuna nani, ni volatility tu. Ah, wakati wewe unafikiria volatility huku, huyu Brian Case amesema tufanye Vimia. Nitanisamee sana wale ambao mpo kwenye masterclass kwa sababu hii meeting ni ya kwenu. Ngoja tuwape kidogo mwanya wa hawa wageni kwa sababu inawezekana wenyewe hawajui hata tunafanyaga nini huku. Sawa sawa, eh? Aya. Huyu amesema tumwangalie Vimia. Vimia, acha tumuone. Ni huyu hapa. Okay, ni pair ambayo ilikuwaga hatari sana, lakini ilishapunguzwa makali kwa kiasi kikubwa sana. Ilishapunguzwa makali sasa hivi Makali yake yalishapungua sana, yalishapungua sana. Day one tunamuona yupo katika point hii hapa, yupo katika hii point, sawa sawa, eh? Alivunja hizi, lakini alikuwa anazivunja kwa kwenda katika hii point, maanake alikuwa anakuja katika point hizi huku juu, kitu ambacho hakufanikiwa kuvunja, yani hakufanikiwa kabisa kuvunja hiki. Kwa still bado hii market tunaiangalia ipo katika hiyo point. Na huku kuna hii market ipo huku. Huyu jamaa anafichaga muda mwingine historia ya nyuma anaificha, sawa sawa, eh? Anaificha, lakini sisi hatutahangaika naye kumfuata kwamba huku ni nini ambacho ametuficha huku. Tutakachohangaika nacho ni hiki ambacho ametupa hapa. Ukiangalia hii market, hii market ilipaswa ije kwanza hapa kabla haijaenda huko inakoenda, inapaswa ije hapa kwanza katika hii point. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hatutakuwa na, kwa data tulizonazo tunazoziona hapa, hatuna uhakika wa kwamba akifika hapa atavunja na kwa nini atavunja, lakini kitu ambacho tunakiona ni continuation aliyotupatia ya kuja hapa katika hii point. Na continuation ambayo ametupa ni hii. Nina kikohozi kidogo na mafua, kwa hiyo mtaniwia radhi. Haya. Kwa hiyo katika point hiyo tuna haka ka continuation haka ambayo tunayo ni running flat ambayo tunayo hii. Kwa hiyo hii inatuonyesha wazi kwamba hii market tunaenda nayo wapi? Tunakuja nayo hapa. Na ukiangalia vizuri ka trend kenyewe ambako tunako hapa aliko kaanzisha kwenye hii time frame ni haka ka kutoka huku, alikuwa anafanya hizi swing out ndogo ndogo katika hii point, alikuwa anatembea with very tight move. Amekuja kwenda hii na ile swing out kubwa, lakini ni maandalizi ya kuja hapa. Lakini ukiangalia hii, pasina shaka anakuambia kwamba hapa please not, do not buy here. Yani kukutengenezea hii anakuambia kabisa kwamba you should not buy here. Kwa hiyo anakuambia kabisa usibuy hapa kulingana na hii structure kubwa aliyoitengeneza hapa, kwa sababu tunasema moja ya vitu ambavyo tunaviheshimu sana sokoni ni kwenda against na zile ambazo tunasema ni running flats, na running flats ndio zile flag ambazo tulikuwa tunasoma zikawa modified kwenye wave, akawa amezipa structure inside, kwa sababu kule tulikuwa tunasemaga tu ni flag, tunachora tu mistari pasipo kujua kwamba hivi flag inaishia wapi. Hii flag inatakia, kumbe inside kuna internal structure na kuna external structures. Kwa hiyo yeye Elliott akaja akazimodify, akaziongezea kitu ambacho tunasema ni internal structures na external structures. Nadhani nilishafundisha sana huko na nilishawaambia watu zile video ninazo ambazo ni recorded. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe kwamba unaweza ukazichukua au ukafanyaje, lakini nilishazisema sana huko. Zipo na zipo za kutosha sana, zile za fundamental zipo na zile za technical zipo, utaangalia mwenyewe hapo za kuna ninazo. Kwa hiyo bado we have to come with it here. Kwa hiyo bado tunatakiwa kuja naye hapa huyu Vimia. Njoo hapa kwenye time frame ya 1 hour. Kwenye time frame ya 1 hour, tukitoka naye hapo anatuambia kabisa, anatuambia the time is now, anatuambia kabisa muda ni huu. Naomba sijui nifute zile za kwenye nani, kwa sababu tayari tulishapata movement wapi kwa pakuja. Yaani Deriv anatengeneza mitego ambayo we mwenyewe uingie, yaani anakutengenezea mitego ya ajabu ajabu. Ndio maana nilisema volatility siwezi kutradia hapa. Kuna mtu anasema imevunja hapa katika hii point, kamwe huu ni mtego, sawa sawa, eh? Na ni mtego kwa nini? Kwa sababu alikupa hii ili hii iwe na fake out, alikupa hii, yaani alikupatia kitu cha namna hii, hii zone hii, yaani hii ipo out of na hii, kwa sababu hii haikuhiti kabisa, kwa akaja akafanya fake out na hii. Kwa hiyo kitakachobakia hapa ni hiki hapa, ni kitu cha namna hii. Hii itabaki kuwa continuation tu kwa namna ambavyo ametembea hapa, utaiona kabisa hii ni continuation. Kwa hapa katika haya mazingira hapa, still hii zone bado inaishi, bado inaishi hii, sawa sawa, eh? Yaani hii itabakia kuwa ni fake out katika hili eneo. Otherwise labda angeivunja intensively aje afunge nayo huku, avunje zote mbili, yaani avunje hii hapa, avunje hii, avunje na hii ambayo tulikuwa nayo hapa, aivunje, avunje hii.
Kwamba aje angekuja huku kwamba avunje na hii, tungesema hii ni valid, basi tutakuja kusell katika hili eneo, kwamba hii market tutakuja tusell katika hii point hapa, kwamba tungekuja nayo katika point hii, kwamba kwenye point hii hapo juu, kwamba tungekuja nayo wapi? Tungekuja nayo kwamba tungetoka nayo huku tuje hapa alafu ndo tushuke nayo chini, kwamba angetupa structure ambayo ni very reasonable katika hii point. Hizi tools zake hizi pia zinakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tungekuja naye huku ambaye angetupa reasonable structure, lakini hapa anakuja kutuambia kwa namna ambavyo ameenda hapa, still anakuwa anatuambia kwamba hii bado inaishi. Kwa hiyo usitegemee kwamba mbona amevunja hapa, hapana, bado. Kwa hiyo kuna muda ambao tunamwangalia sana katika kuivunja hii na kwenda chini pale ambapo tulikuwa tunapaona kwenye day one. Nadhani sijui ni eneo fulani ili hapa ni hili eneo ambalo tuna mpaka katika hii point, katika point hii. Kwa still we have to come with it until here, katika hii point hapa. Kwa hii mengine unayoyaona kama ni double top, double bottom, sijui kufanyaje humo, ni uongo ambao anakutengenezea ili uingie tu akupige, uingie kwenye mfumo akutandike. Kwa hiyo still we have a chance to come with it until this point here. Kwenye swali Brian, umenielewa?
Umeeleweka.
Brian Kes.
Umeeleweka.
Aya, baada ya hapo wageni nimeshamalizana nao. Hujanipa mrejesho wale Malekela, umewakuta au hujawakuta?
Tekla nadhani anatumia jina jingine ambalo silifahamu, lakini Dorini nimempigia kwa normal call hapatikani, ila amemcheki WhatsApp hajaweza kunipa majibu.
Okay, basi sawa. Aya, Brian amenielewa vizuri. Aya, nimekupata bwana Brian. Baada ya hapo ni pair gani nyingine pendwa ambayo watu mnaipenda? Ni V25. Nadhani itakuwa na malizia hapo. Watu wanaipenda sana hii. Sijajua kwa nini pair nyingi sana ambazo ni pair ambazo ni pendwa triple zipo kwenye bearish mode. Yaani zipo wameziwekea kwenye zipo kwenye bearish mode. Zote zipo kwenye bearish form. Ukimwangalia huyu, nadhani tulifanya siku ile huyu Malekela, eh?
Ya, ni kweli tulimwanalize mara ya mwisho
Nadhani sijui ilikuwa juzi kati, sijui ilikuwa siku gani hiyo. Nilisema kwa namna ambavyo unaona alichotutengenezea hiki, kwa namna alivyofanya hii, anatuonyesha kabisa kwamba anaweza akavunja hii, na ni kweli alivunja.
tulifanya Jumapili.
Kwa hiyo mustakabali wake ni kuja naye huku chini huku, lakini sasa huku chini huku nako kuna mashaka mashaka, tunaweza tukawa tukapata hii fake out ikaja mpaka katika huku point huku. Kwa nini? Kwa sababu ya hiki kitu ambacho amekitengenezea hapa juu. Ukiangalia katika hii ni continuation ambayo ameitengeneza hapa, ndio vitu ambavyo nilikuwa nawaambia kwamba usitrade kila double bottom unayoiona. Kuna nyingine anazitengeneza kama mtego tu, hatukuvunja hapa hapa juu, yani hakukuvunjia hapa, yani kuna information anakupa lakini very hidden, anakupa taarifa kwenye time frame kubwa, alafu kwenye time frame ndogo inakuwa ni time for trap. Yani zile time frame ndogo yeye anazitumia kama trap, lakini information kubwa anakupa kwenye day 1 na kuendelea huko. Yaani kwenye day 1 ndo kunakuwa na critical information, na kwenye time frame ya 4 hour kunakuwa na critical information. Alafu kwenye time frame za chini ndo kunakuwa na ni muda wa kukutengenezea trap. Yaani ukiingia kwenye mtego wake anakupiga anakupiga kweli kweli. Kwa hiyo ni lazima uwe makini katika kufumbua mafumbo ambayo anakuwa anakuwekea. Kwa hiyo katika mazingira hayo ukiona tu katika hiki kitu, we target tu kwamba hivi huyu ana maana gani? Maanake maana yake ni kukuleta hapa katika hii point hapa. Kwa kama atakuleta katika hii point, utakuja kuangalia ni kitu gani ambacho ni react nacho hapa, na kwa sababu ya hizi zone ambazo zitakuwa nyingi hapa, atakuwa amevunja hii, atakuwa amevunja katika hii point, sawa sawa, amevunja hizi. Kwa namna yoyote nakuja kureact hapa, naweza nikabuy nikareact naye hapa, ili katika haya mazingira nije Nione kama hatutavunja naye katika hii point hapa. Hapa ndo naweza nikaangalia kwamba tunaweza tuka clear zote hizi zote hizi swing formation high hizi tuka clear na tukaanza momentum nyingine mpya. Kwa hiyo katika mazingira haya hapa tunaweza tukaja mpaka katika hii point tuka clear out kidogo, then tukiclear hapo tunaweza tukaja kuja kuzili retest hizi huku, tukaja kuziretest katika hii point, tukaja kuzili retest hizi ambazo tuliziacha katika hii point, then tuende wapi? Tuende huko juu. Kwa hiyo hiki kitu tunaweza tukaja nacho katika haya mazingira. This is all what we can do kwa huyu jamaa, kwa huyu mwamba V 7 V 2025, huyu ndo tunaweza tukafanya hicho kitu. Hivi mnanielewa lakini nyinyi ndugu zangu?
Unaeleweka, mkuu.
Yeah, okay. Aya, sasa nimewapa na hiyo chati kwenye group hapo, hilo la Telegram. Sasa tukishaona hicho kitu, aha, market sometimes ukishaijua ni tamu sana. Usipoijua ni chungu. Hey, chungu sana usipoijua. Then now katika mazingira haya haya njoo kwenye time frame ya 1 hour huko. Time frame ya 1 hour huko. Hapa kuna watu wanabuy kwa sababu tu wameona haka. Yaani haki ya nani? Kipigo hicho kinachotembea sio cha kawaida. Kuna watu walibuy humu wakaona "Ah, hizi ni double bottom hizi, huyu hapa ni double bottom hii imekuja kutengenezeka hapa," na mlaumu broker, kwa nini mbona amevunja hapa, ilikuwa na double bottom, asijue kwamba haki ya nani. Sasa ukija kuangalia huyu alifuata hii, alafu alifuata hii huku, amekuja kulisize huku anaenda huyu ameshatengeneza hiki hapa, amekuja kulisize, amekuja kuchukua hii hapa na huku amekuja kuchukua hii anaenda. Yaani hii market ukiwa na akili unaifaidi sana. Na kuna mtu mwingine mpaka sasa hivi yupo anapambana na kuibuy hapa, yaani kwa sababu tu ameona hapa, anaona ah, hii ni double bottom hii, yaani clear kabisa hii, very weak, a very weak setup. Hapa tunakuja tunaipitia kama upepo, anaanza kulia na kumtukana broker kwamba broker amenionea, kwa sababu huyo hajui anachokifanya, yaani anachokifanya yeye haelewi. Sisi tunaelewana hapo? Kwa hiyo lazima uelewe kile kitu ambacho unakifanya.
Sio unaelewa vizuri.
Tuna dakika 6. Naomba mwenye swali aniulize kama litakuwa ndani ya FX au lipo nje ya FX, lakini inatusaidia kwenye FX, anaweza akaniuliza hapo alafu nikalijibu. Malekela utawahimiza sana, inabidi kuna kipindi tulipeana namba kwenye masterclass kama unakumbuka Telegram kule,
Ni kweli.
wakati Telegram haijaanza kutusumbua sana, nadhani tulipeana namba wakati wa meeting, tulikuwa tunapigiana ili watu kukumbushana kwamba jamani, njooni kwenye meeting tufanye meeting, mambo yaende, sababu kuna watu wengine hata kwenye meeting za kawaida wanakuwa hawapo. Mr. D sasa hivi na nadhani naye anakuwa hayupo kwenye meeting. Kwa hebu tuwe tunakumbushana, ikiwezekana wakupatie namba zao. Nadhani dakika kwako sio shida, na kama ikiwa shida basi tutakuungia tukuungie dakika, halafu utakuwa unawapigia bwana, meeting ni saa ngapi leo? Ni muda fulani, kulingana na ratiba ambazo tumezipanga siku ya Jumatatu, Jumatano na Jumamosi. Kwa hiyo muda ukifika unawapigia bwana, sasa hivi ni muda wa meeting, hebu tukutane meeting. Utajipa hizo dakika kadhaa, mambo yataenda poa. Na imani watu watapona.
Sawa sawa.
Eh. Kwa hiyo kama hakuna swali hapo, basi niwatakie siku njema na Mungu awabariki. Tukutane baadaye baada ya dabi. Mimi ni mkereketo wa mpira, nishaachana na vileo, nikaachana na mambo mengine yote. Sasa hivi nipo kwenye nini? Nipo kwenye mpira. Kwa hiyo mpira ndo kitu changu.
Sawa sawa, eh? Kwa hiyo nadhani hivyo hivyo mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo niwatakia siku njema wakuu wangu.
Sawa, kwako pia mwalimu.
Haya, asante.